Mimi binafsi naamini Simba wana, sijui niite project, sijui niite vipi, lakini naamini kuna mradi ambao umeanza mwaka huu. Wanajenga timu.
Mwaka jana walikuwa wanajenga timu.
Sasa Walijenga walibomoa.
Walijenga wakaibomoa.
Alafu wakaibomoa.
Msimu huu wameanza kujenga. Mimi naamini hii timu ya Simba inawezekana wanaangalia kwamba mwishoni mwa msimu tusajili wachezaji 10 au 20 kama ambavyo huwa wanafanya. Lakini mimi naamini hii timu ya Simba ikipata wachezaji watatu ambao ni top, wanaweza kwenda next level. Position ya kwanza ambao wanatakiwa kuboresha, Simba wanahitaji kupata a deep line playmaker, Kiungo wa chini ambaye ataichezesha timu kuanzia eneo la chini, ata create nafasi kuanzia eneo la chini.
Kiungo wa chini.
Unamwona Fabrice Ngoma? Fabrice Ngoma ni aina ya kiungo ambaye alikuwa anaamua Simba icheze vipi. Ni aina ya kiungo ambaye alikuwa analeta serenity kwenye phase ya pili.
No.
Ni aina ya kiungo ambaye alikuwa anaweza kuprogress mpira kwa pasi ndefu na pasi fupi. Even hata Simba ile iliyo dominate miaka 4 walikuwa na mtu kama Jonas Mkude ambaye alikuwa anaweza kuprogress mpira kwa mipira mirefu zaidi, kitu ambacho Kagoma hawezi kufanyaje, hawezi kuofa. And then Simba anahitaji kupata namba 10 ambaye ni risk taker. Binafsi kama Simba wanahitaji kwenda huko wanakokutaka, kama huko nje hawezi kupata, then waende Azam wamchukue Feitoto.
Basi inatosha, inatosha,
Waende Azam wamchukue Feitoto.
Inatosha.
Wanahitaji ubingwa, wanahitaji ubingwa.
Azam wanahitaji.
Feitoto ang'oki
Kwa sababu mimi naamini Simba kwa mfano hela ambao wametoa kwa Libasse Gueye, dola 350,000. Ukiconvert kibongo bongo ni shilingi ngapi, Kamanda Jeff? Dola 350,000.
Dola 350,000 Milioni 800 na
Milioni mia ngapi?
Nane hivi.
Milioni 800.
Point.
Mimi naamini wakikaa vizuri, Simba bado wana power ya kumchukua Feitoto.